Hapa kuwapa tahadhari kutokana na ulimwengu tulionao leo, na kujitokeza kutoa tahadhari inahitaji uwe umejikana. Sasa mimi niliwaambia kwamba nilikuwa nimekufa tangu nikiwa tumboni mama yangu, yaani nilikuwa sipo kabisa. Ghafla nikatokea nikawa nimeshazaliwa. Nimezaliwa nikapotea kwenye maji mengi. Ghafla wakashangaa nishajitokeza niko juu ya TANESCO kwenye kipimo. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni marehemu. Kwa hiyo siogopi chochote kwenye hii dunia kwa sababu nimewekwa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo uharibifu huu ambao unaendelea umekumba maaskofu, wachungaji, waimbaji maarufu kabisa, watu wakubwa kabisa katika mambo haya ya kiroho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili kuanzia mstari wa 18 na wa 19, mistari tu miwili. Inasema, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Haya ni maandiko ambayo yanaongelea roho ya mpinga Kristo. Biblia inaongelea wapinga Kristo aina mbili. Mpinga Kristo wa kwanza ni yule ambaye atakuja kipindi cha mwisho, ambaye huyu atakuja kipindi kile cha unyakuo. Yeye atatawala miaka 7 kwenye hii dunia, miaka 3 na nusu atatawala kama ni mtu maarufu mwenye upendo na watu, ili awachukue watu wengi sana wamwamini. Lakini miaka mitatu mingine na nusu, hii ndio itakuwa miaka ya mateso, ambayo ataleta mateso kwa watu wengi, na hapo ndipo itazaliwa ile namba ya 666. Sasa huyo ni wa kwanza. Lakini wa pili ni hao wapinga Kristo. Neno wapinga Kristo maana yake ni mawakala wa mpinga Kristo mkuu ambaye atakuja baadaye. Kwa hiyo mpinga Kristo bado hajaja, lakini wale mawakala ambao wanakuja kufagia, kusafisha njia ili aje, walishakuwepo kama Biblia inavyosema. Sasa wanatoka wapi? Wanatoka kwenye kundi hili hili la Wakristo. Ndio maandiko yanasema walikuja kwetu, lakini kwa sababu hawakuwa wa kwetu wakatoka kwetu, ili wafunuliwe ya kwamba si wote waliokuja kwetu walikuwa ni wa kwetu, bali hawa hawakuwa wa kwetu. Wanaoongelewa hapa sio dini nyingine, ni Wakristo tulionao ndani ya makanisa. Kwa hiyo hawa wachungaji ambao nawaona leo, hawa maaskofu ambao nawaona leo, ndio watakao kuja kujulikana kwamba hawa ni wafuasi wa mpinga Kristo mkuu atakayekuja. Sasa utawajuaje hao? Ndio haya ambayo nataka nifundishe. Na hilo ni andiko la tahadhari. Andiko lingine la tahadhari linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 24:24. Haya mambo yote Yesu aliyaongea ili kukuweka uwe salama, usije ukawa ni mtu wa kusali bure, na mwisho wa siku Yesu anakuja hapa anakukataa. Maana yake viongozi wako ulionao, usipowachunguza kwa mafundisho haya utapotea nao, bila kujali wana vyeo vya namna gani, bila kujali wana utajiri wa namna gani. Mathayo 24:24, Yesu anatoa tahadhari tena hapa nyingine. Maandiko yanasema, maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hapa Biblia haiongelei tena mpinga Kristo, inaongelea makristo wa uongo watatokea. Yesu anaongea maneno haya kabla hajaondoka, lakini alivyoondoka tu Yesu, makristo waliingia wa uongo duniani, ambao katika Yohana mtume anasema hawa ndio wapinga Kristo. Wapinga Kristo maana yake ni wale ambao wanakuwa kinyume na Yesu, wanakuwa kinyume na maagizo ya Yesu. Sasa ili uweze kuwajua hao, lazima ujue kwanza maagizo ya Yesu ni nini, alafu uweze kuwajua hao wanafanya nini. Manake kama hujajua maagizo ya Yesu juu ya kanisa ni nini, huwezi kuwatambua hao wanachokifanya kama ni cha kweli au ni cha uongo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa uanze nacho ni hiki ambacho leo nimekuletea. Uanze kujua kwanza msingi wa Yesu ni nini, ili uweze kumtambua huyu anayeleta msingi wake, utofautishe kwamba huu ni wa Yesu, huu ni wa mpinga Kristo.
Ni muhimu kuujua kwanza msingi wa Yesu kuliko kuujua msingi wa mpinga Kristo. Andiko lingine la tatu ambalo nakupa msingi uanze kuelewa yale ambayo Mungu au Roho wa Mungu alitoa tahadhari ni waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi watatokea duniani. Hii ni tahadhari ya kwamba msiamini kila roho. Hapa ndo nataka uelewe kama mwamini, usiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Sasa utawezaje kuzijaribu hizo roho kama wewe mwenyewe hujawa master, kama wewe mwenyewe hujawa mwalimu, hujajua? Kwa hiyo mimi nakuletea maandiko ambaye atakufanya ujue, ili uweze kuzijaribu, uweze kuzijua kama zatokana na Mungu au zatokana na huyo mpinga Kristo. Hapa duniani wako watu ambao wanafanya mapenzi ya Kristo na wako watu ambao wanafanya mapenzi ya shetani, maana yake mpinga Kristo. Wanaandaa hayo mazingira mapema.